New Testament, wengine venye naona hiyo Biblia imefunguka, hiyo si Warumi. Hiyo si Warumi. Na mstari ni wa 15 hadi wa 17. Kuna yule ambaye hajafika asaidiwe? Kama haujafika sema amen. Saidia hapo. Mungu Baba wa milele, nakuja mbele yako asubuhi ya leo, nataka kukushukuru na kukutukuza kwa sababu ya hii siku ambayo umetupa hapa siku ya leo. Mungu wangu, tunakushukuru kwa ule uzima ambao uko ndani ya mapafu yetu. Mungu wangu, tunakushukuru Mungu Baba kwa neema yako ya kutuleta pamoja hata kwa siku ya leo. Mungu Baba, tunatazama kile kikundi ambacho kimeketi hapa siku ya leo Mungu Baba, na tunatambua Mungu Baba kwamba wewe ni Mungu ufanyaye miujiza Mungu wangu, kwamba kuna kazi kuu ambayo unaifanya duniani katika Kristu Yesu, ambao hakuna yule ambaye anaitambua Mungu Baba, ambao ni siri iliyo ndani yako Mungu wangu, ni siri ambayo inaponya dunia Mungu Baba, ni siri ambayo inaunganisha dunia pamoja Mungu wangu, ni siri kubwa sana Mungu Baba, na tunafurahia kwamba Mungu Baba umetumia kanisa lako la Pendo Huru Mungu Baba kuifunua kwa ulimwengu Mungu wangu kwamba kuna kazi kuu ambayo unaifanya duniani katika Kristu Yesu. Mungu wangu, nakuomba Mungu Baba, tunapohubiri neno lako Mungu wangu, wewe ndiye ambaye ulianzisha kanisa hili kwa neno lako Mungu wangu. Tunaomba kwamba utazidi kufanya kazi yako tukufu kupitia neno lako, na kuomba Mungu Baba kwamba sitazungumza kupitia na hekima ya binadamu, bali hekima itokayo kwako, hekima yako Mungu Baba ambayo tumeigundua katika Kristu Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Na kushukuru Mungu wangu, na naombea kila mmoja aliye hapa siku ya leo Mungu Baba kwamba mioyo yao utaipalilia kwa Roho wako Mtakatifu, ili maneno yasifike pale Mungu Baba yakose kuzaa matunda, matunda yazaliwe Mungu Baba kwa utukufu wa jina lako. Naomba haya yote kwa jina tukufu la Yesu Kristu aliye Bwana na Mkombozi wetu.
Amen.
Amen. Romans chapter 5, 15 to 17, and I read. Lakini ile karama iliyotolewa haikuwa kama lile kosa. Kwa maana ikiwa watu wengi walikufa kwa sababu ya kosa la mtu mmoja, zaidi sana neema ya Mungu na ile karama iliyokuja kwa neema ya mtu mmoja, yaani Yesu Kristu, imezidi kuwa nyingi kwa ajili ya wengi. Tena ile karama ya Mungu si kama matokeo ya ile dhambi. Hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ya Mungu ilikuja kwa njia ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. 17. Kwa maana ikiwa kutokana na kosa la mtu mmoja mauti ilitawala kupitia huyo mtu mmoja, zaidi sana wale wanaopokea wingi wa neema ya Mungu na karama yake ya kuhesabiwa haki watatawala katika uzima kwa njia ya huyo mtu mmoja, yaani Yesu Kristo. Amen. Nilikuwa na ndugu yangu hapa Wambua. Wambua tumekuwa tukifanya Bible study pamoja siku mara moja moja katikati ya wiki, na tukisoma kitabu cha Warumi. Ni kitabu kigumu sana, kwa sababu ni kijana msomi sana huyo ameandika hiyo kitabu. Si mnamjua kijana msomi? Kijana msomi ameandika hiyo barua, anachambua mambo. He's arguing things out. He's arguing things out. Anajadili maneno ili upate kuelewa. Na wale ambao tumekuwa discipleship tumepata kwamba kuchambua hii vitabu pamoja. Kweli si kweli? Na mnaona kwamba ni mambo ambayo anajadiliana nawe, ana arguments, anataka ufanye nini? Ufuatilie. Kuna argument anakupea pale, one statement leading to another, leading to another. Tuzisomi kama ni methali methali, moja kivyake, ingine kivyake, ingine. No, no, no. It is a paragraph. Ndio maana inafika mahali anasema therefore, mahali kwingine anasema for. Inafika mahali kwingine hizo arguments hata zinakuwa ngumu, hazieleweki. Mambo anasema hiyo hiyo imezidi, twende kitabu ingine, twende tusome ingine, tuanzie Wagalatia. Wagalatia alienjoy sana, sema hii iko smooth, hii inaingia hii eh? Kwa hivyo hizi arguments najua tukizisoma hivyo, mtu ambaye ameiona mara ya kwanza inaweza kuwa ngumu kufanya nini? Kuifuatilia. Na tukasema tukisoma Biblia hapa, hiyo sio mwisho. Hiyo sio mwisho. Unafaa kwenda kivyako Ufanye nini? Uchambue hiyo passage wewe mwenyewe. Tunataka lile ambalo linakuongoza katika maisha yako ya Ukristo liwe ni nini?
Neno.
Hili neno. Karibu sana kakaangu. Good to see you again. Ni hilo neno. Ili kama mimi nina kitu ambacho nimesema ambacho hakifai, unakuja unaniambia pastor, lakini ninasoma Paulo anasema hivi, Paulo anasema hivi. Tulisema tunataka lori ikipita na pastor hapa, lori ikipita na gari yenye iko na Alex na Rabin, watu wana Ukristo wao bado. Hatutaki Ukristo ambao si Ukristo, ni urabini ama uale. Tunataka Ukristo ambao ni Ukristo wa kweli, ambao foundation yake ni nani?
Yesu.
Yesu Kristo. We want you to have a Christianity that will survive even if I am to die this moment. A strong foundation in Jesus Christ. And that can only be found what? Kwa hii neno. You have to take time kusikiza Yesu Kristo kupitia hii neno. La sivyo foundation yako itakuwa ni binadamu mwingine. Akiamua kukupotosha atafanya nini? Atakupotosha. Na bado hata sijafanya introduction ya mahubiri. Imagine. Tumekuwa tukisema kuongea kuhusu Ukristo. Wiki ambayo mimi nilihubiri ya mwisho, mahubiri yangu wale ambao wanakumbuka, Bwana James wakumbuka? Mahubiri yangu ya mwisho 2 weeks ago. Hapana. Hiyo tulifanya kwa disciple. Wakumbuka? Mbali sana, sio? Ilikuwa Romans chapter 6. Romans chapter 6 ambayo nilikuwa nataka kuwasisitizia kwamba Ukristo ni ushirika na Yesu Kristo. Ushirika. Christianity is nothing less than a vital, true union with Jesus Christ. Ukristo si mtu kukuja kusema mimi namwamini Yesu Kristo. Ukristo tuliona kwamba ni wewe na Yesu mumefanya nini?
Mahusiano.
Mmefanya nini?
Shikamana
Si kushikamana tu, mmefanya nini?
mebond
Si kubond tu, mmefanya nini?
Mstari kimoja.
Mmekuwa kitu kimoja. The two have become
One.
one
one. And that is why when he died, who died?
Jesus.
Christ.
You. When Christ died, who died?
Me.
You died if you are a believer. In him dying, you are dying. Tukasema chochote ambacho kimemfanyikia, kimekufanyikia wewe pia. Wewe pia. Na tukaona kama kwamba vile ambayo Yesu anachukua, Mkristo anapofanyikiwa kitu chochote, anachukua ni kama ni nani? Ni yeye imemfanyikia. Paulo anasema Mkristo sasa hivi umeketi mbinguni. You are seated with God right now. Are you seated with God right now? Mimi nakuona hapo uko Rigathi. Anamaanisha nini? Na anaimaanisha kabisa kabisa, it is a real thing that is happening, that you are seated next to God in heaven. Anaiagi kivipi? Uko mbinguni kivipi? Because you are who? Who is there? Who is there? Who is there? Who is seated there next to God in the flesh? Katika mwili. Nani ameketi pale? Kwa hivyo katika yeye kuketi pale, nani yuko pale?
Mimi.
Nani yuko pale?
Mimi.
Ni wewe uko pale. Mkristu ni mtu ambaye anajua pale anakokwenda, kwa sababu the union is very real. Paulo mwenyewe anasema it is Christ who lives in me. Si kusema si kitu alifunzwa katika madrasa. There is something he realizes is at work in him. Yesu mwenyewe alisema I will not leave you as orphans. Anasema it is good that I go. Ni vizuri hata niende. I am with you always. Kuna vile ambayo Yesu ako pamoja na Wakristo that is even much stronger, much better than if he were here himself in the flesh. The Christian knows he's not alone. Mkristo anajua yuko peke yake.
Na si kitu anaiimba kama mantra. Anasema siko peke yangu, niko na Yesu. Anasema I can feel you in my heart. I can feel you there. I know you are there, my Lord. I can feel you there and I know you are with me even through this trouble. I know I can feel you comforting me. I can feel you speaking to my soul. Mahubiri, hisi discipleship. It's a real presence. I am with you always. Amen. Ukristo ni ushirika na Yesu Kristo. Tumeunganishwa na Yesu Kristo. Tukaona kwamba Paulo anatumia picha ya ubatizo. Anaonyesha kwamba kile kitu, hii ubatizo ya nje ambayo tunafanya kwa maji inaashiria a reality ambayo imefanywa na nani? Na Roho Mtakatifu. Kwamba kupitia Roho Mtakatifu ametubatiza kwa mwili wa nani? Kwa Yesu Kristo. We have been baptized into Christ Jesus by the Spirit. And now yeye na sisi ni mwili mmoja. Yeye ni kichwa, sisi ni mikono. Mwingine ni kidole, mwingine ni mapua. It is something that has happened to every believer. If you are a believer, you have been baptized into Christ Jesus. If you have not, and I can argue it now in reverse, if you have not been baptized into Christ Jesus, it does not matter what you say, you are not a Christian. Kama hauko ndani ya Yesu Kristo, kama wewe si mwili mmoja pamoja na yeye, kama haujaketi mbinguni, vile Paulo ameiandika, hiyo ni kitu imefanyika kwa kila mtu ambaye anafikiri yeye ni Mkristo. So kama haijakufanyikia vile anaiargue Romans chapter 8 ni kusema nini? Anasema it is to argue that you are what? You are not a Christian, no matter what you say. You might be the pastor of a church. You might be the world's biggest evangelist. But if you are not in Christ Jesus, in a very real way, very real, very vital, very true, you are not a Christian. You might be the praise and worship leader. Tuingilie Bev. Nimekuona ndio ikakuja kwa kichwa. You might be the pastor's wife. It does not matter. What shows that you are a believer is that you and Christ have become one.
One.
Unajua, tukitazama Ukristo sasa hivi duniani, hali ya Ukristo duniani inaonekana mara mingi inaonekana imekuwa dhaifu sana. Unaingia pale kazini, mtu hatawezi jua Mkristo ni mgani. Kuna nyakati ambazo ukiingia in a workplace, everyone knows who the believer is. Wachana hata na hizo nyakati ambazo tunasoma kwenye vitabu, kwenye Biblia tu. Kwenye Biblia tu tunafanya Bible study hapa Thursday ya Acts of the Apostles ambao wanakuja, na tulisema hakikisha umekuja at least 2 Bible studies kila mwezi. Jitambue, ujionee haya maneno. Ile kanisa ya kwanza ilikuwa ni ya wasomi. Ilikuwa ni wasomi wametengeneza hiyo kanisa. Maskola, wataalamu, wafalme ndio walikuwa wametengeneza hiyo kanisa. Ilikuwa ni fishermen, common men, tanners, unlearned, watu wa mkono. And yet they were moving empires. They could not be ignored. You could not ignore them. Haungewapuuza. Na si ati walikuwa wanatoka nje na maswords kurarua watu. There was a power in them that was so obvious that they cannot be ignored. Do you think you're a different breed of Christian? Unafikiri Ukristo umechange? Kweli Yesu Kristo amechange? Tunahubiri Yesu mwingine. Tunahubiri Yesu mwingine. Yule Yesu wa kuponya vilema, si ndio Yesu tunahubiri hapa? Yule Yesu aliyetikisa Roma. Aliyetikisa Roma. Ndio Yesu tunahubiri hapa.
Hakuna Yesu mwingine. Achana na huyo wa Tongaren. Huyo si Yesu. Mnanielewa? Then what is wrong with the church? Mbona kanisa iko hivyo leo? Watu wanapigana na dhambi vibaya sana with no hope. They are saying, oh, it is like my sin is ruling over my life. Umeacha dhambi yako rule over your life. And you are a Christian. You are united to Christ Jesus. Wacha nikwambie kitu moja najua is because believers hawajui nini what they are. Wakristo wamesahau wao ni nini, wao ni nani. Na ni kwa sababu hawasomi Biblia zao. Ni kwa sababu hawafuati maneno ambayo yameandikwa hapa. Wanataka kufuata maneno ya binadamu. Hawataki. Paul has spent his time arguing things out for you to understand who you are in Christ Jesus. And you don't want to know. Ame spend time kuandika hii mambo hata akiwa jela. Mtu ako jela na kuandikia hapa ndio wewe ujue ni nani katika Kristo Yesu. Alafu unataka kuchukua mambo yako. Paul wants you to know who you are in Christ Jesus. Why does he want you to know? The power is there. You don't want to know who they are. Because when they know who they are, it forces them to live a certain kind of life. They cannot live a certain kind of life in their sin once they know who they are in Christ Jesus. You must know who you are so that you're like, I am a believer. Has that ever, hiyo ishakufanyikia ukiwa kazini? Useme, guy, I cannot do this for the simple reason that I am in Jesus Christ. For the simple reason, what? I'm going to gain what? 100,000 shillings. I can't do it. Why? Because I am in Christ. It will earn me what? A trip. A trip to the Maldives. Itafanya nikuwe bibi ya mfalme. Lakini siwezi kwa sababu gani? Mimi ni Mkristo. Ushaifanya fikiria hivyo ukiwa kazini? Ushaifikiria hivyo ukiwa kwa familia yako? Huyu mtu amenikasirisha sana. Mimi nataka kumpiga mabari. But why can't I do it? Why can't I do it? I have not died to sin so that I can live in it. Sijakufa kwa dhambi katika Kristu Yesu ili nifanye nini? Niendelee kuishi katika dhambi? Si nimekufa katika Yesu na nimekufa kwa dhambi. Kwa hivyo basi niendelee kuishi pale? Nishakufa kwa dhambi. Unaona huyo ni mtu anafanya nini? Anajijua. Amesema I am dead to sin. Therefore how can I live in it? So this is not who I am. This is not who I am. I cannot do it because that is not me. Katika Kristo Yesu. It is no longer I who live. Si mimi naishi, ni nani anaishi?
Kristo.
Yesu Kristo ndiye anaishi ndani yangu. Na ameshinda dhambi. Ameshinda kifo. Mbona basi nipeane mwili wangu iwe slave ya kifo? Na Yesu ndani yangu ashashinda kifo? Christians don't know who they are. Sasa tunaachwa na picha ya Ukristo ni prosperity preaching from left, right and center. Hadi ukipata tuna hang out na Wakristo, watu ambao hawajazaliwa upya, na tukisoma tukiwaangalia tunaona hao ni watu hawajazaliwa upya. Nimejuaje hajazaliwa upya? Because the Bible shows me who I can tell someone who is born again. It shows me how I can tell even if I myself am born again. Kaa chini usome the book of First John. It's not a long book. Analyze yourself. Examine yourself. Jua kama uko kwa Kristo Yesu au la. It is something that happens. Either you are in or you're out. It's simple. You cannot be both places. And if you are in, it is something that's happened to you. Something very powerful. Something very strong. And he says it here in the book of First John. And I analyze 5 good chapters, 5 very good simple chapters. Ili ujue kama uko ndani ya Kristo Yesu.
Anasema kuna kipawa ambacho kiko ndani ya Mkristo ambacho kinamfanya hata hawezi tena, hawezi make maisha practice of sin. Because anasema reason ni gani? Kwa sababu yeye ni mtu mzuri sana. La hasha, anasema there is a power at work in the Christian. Kuna mbegu imepandwa pale ambayo inamfanya haezi ishi a certain kind of life. Something has happened to him. Therefore he cannot continue sinning. He cannot. Anasema hawezi, hana uwezo. The ability to sin, to live a life of practicing sin has been taken away from him. Wakristo hawataki kujua hiyo. Hawataki kujua hiyo. Wanataka kuja kwa Wakristo wenye hata hawajazaliwa upya sasa wanafikiri pia wao ni Wakristo. Kwa sababu wanafikiri Ukristo ni nini? Oh, baraka nyingi sana. Ah, yes, we bless. We call upon blessings. That is the picture of Christianity now. And everyone thinks they are a Christian now. Everyone thinks they are born again. Everyone thinks they are saved. And they are not analyzing themselves with the word of God. Wacha nikwambie, God will not treat you better than his word.
Mhm.
Hajaiandika kwa sababu yeye ni fala ama pumbavu fulani ama hii usome kama unajisikia. Hata sema kitu alafu ikose kutimizika. Akisema hakuna kuona hii ufalme bila kuzaliwa upya. It is that simple. You must be born again. You must. It's not an option. Hata fika ile siku aseme, naona niekee exceptions kwa sababu ya Adam. Adam si mbaya sana. No. Adam must be born again, or he will not see the kingdom. That is what the word says. Full stop. Lazima uzaliwe upya. Kama unapenda Yesu sema amen. Amen.
Amen.
Ulimwengu unatupea muono tofauti tofauti, kweli si kweli? Na tulisema binadamu lazima uwe na muono fulani wa maisha. Ule muono ambao uko nao unakusaidia kuishi maisha, unakusaidia kupambana na shida zako za siku baada ya siku. When you are faced with a problem, you have to make a decision. How do you make a decision? You are guided by a certain point of view that you have nurtured. Everyone here, kila mtu hapo ako na point of view. Kuna yule mwenye atapatikana na shida fulani pale kazini aseme money is everything. Make money. That is the world view he has in his head. Money is the savior. So ata make a decision based na hiyo world view ambayo ako nayo kwa kichwa yake. Everyone, every single man, whether they are saved, whether they know it even, they have a world view. They have a way they perceive things. Ndio maana ukweli wa Biblia saa nyingine inakujanga kama uchungu sana, kwa sababu inakujanga kama imeslice world view yako hivyo hapo katikati. Inakuja kama imekuambia hii ni takataka hii unashikilia. Unashangaa umeikasirikia sana neno la Mungu. Trusting what you hold dear, which happens to everyone, including the man speaking here. Nafikiri mimi sijatandikwa na hii neno. Sisi tunaongeanga pale disciples. Hii neno inatandika kila mtu. Inakuonyesha worldview yako venye it is full of sin. You are a sinner in your core. Eh? In your core. Kutenda dhambi si kitu ati unafanya fanya tu hivi. It is huko ndani. Kuna mahali imetoka. The word of God shows us that. Na hii Biblia inapeana worldview yake. Na tumekuwa tukiichambua hapa hizi wiki mbili zimepita. Na anasema worldview ya Biblia ni worldview ya Biblia. You don't make up your own. Chenye Biblia imesema ndio hii, ndio hiyo. The moment you start fighting it, you are making up your own worldview.
Kama worldview ya Biblia nimekuambia moja ni lazima uzaliwe upya. Kwa hivyo anza kuniambia ati oh, kuna Muislamu fulani hapa, yeye usali, yeye kijana mzuri, yeye hutoa sadaka zake, yeye husaidia wanyonge. Mimi nakuuliza, anamjua Yesu? Basi Biblia inasema there is only two classes of people. Those who are born again and the sinners, unsaved. And those who are born again are just saved sinners. That is it. Si ati sisi hatukuwa wenye dhambi, sisi ni wenye dhambi tuliookoka, tumeokolewa. Full stop. Is he in Christ Jesus? Therefore he is an unsaved sinner. Full stop. Whether he gives to the poor, whether he is the world's greatest philanthropist, as per my Bible, he is an unsaved sinner in need of grace. And I must pity him because he is going to perish. Lazima nimwonee huruma. Lazima nilie usiku kwa sababu yake. Kwa sababu gani? Hayuko ndani ya Kristu Yesu. Yule ambaye ako ndani ya Kristu Yesu anajua kwamba yule ambaye hayuko katika Kristu Yesu ako katika hatari. He knows. He has seen it. He has experienced it. Vile Adam alisema, nimemuona, nimemgusa. I know he is real. He is real to me. And I know that anyone who does not have this Christ Jesus is in deep trouble. Anaenda kuspend eternity bila Yesu. An eternity without Jesus Christ. How are you going to survive that? How is anyone going to survive that? Milele na milele na milele bila Yesu Kristo. Yule ambaye amemuona Yesu anajua. Na anahofia hao watu. Akipata watoto, the first thing anasema, twende tufunze watoto wetu vitu za Bible. Because he knows I might do everything for my child, but if I do not try my utmost best to lead them to Christ, nitakuwa nimekosa. He knows that. And he prays every day, God, I pray for my sons. God, I pray for my daughters. Let them know Christ. Let them know Christ, God. If I'm going to do anything right, Lord, let my children know Christ. It is real. Inamkeep up at night to see their children not in Christ. Inamfanya ajawe na wasiwasi. Na hii worldview ambayo tumesoma hapa, sitaisoma tena. Tenda uichambue kivyako. Naendelea hii worldview ambayo tuliendelea last week. Saa nyingine argument inakuanga mzuri ukianza na nyuma, ukisonga mbele, ama saa zingine unaanza mbele ukifanya nini? Ukisonga nyuma. Hiyo ndio approach nimechukua leo. Tulianza mbele chapter 6 tukisonga nyuma. Mbele nilikuwa nataka kuonyesha Paulo ana argue yeyote ambaye ni Mkristo yuko ndani ya Kristo Yesu. Ulikufa pamoja na Yesu. Akikufa ni wewe ulikuwa umekufa in a very real way. Akizikwa ni wewe ulizikwa. Akifufuka ni wewe ulifufuka. Akipaa mbinguni ni wewe ulikuwa unapaa. Sasa anarudi nyuma. Chapter 5 ana argue nini? Chapter 5 ana argue wao wote wengine wako wapi? Hao wote wengine wako wapi? This is a very Christian thing and it is very shocking and it brings very many questions. Na anticipate ukiisoma, kama unaisoma vile ambavyo Paulo anaiargue, upate hiyo point vizuri, you will see hata wewe maswali yataibuka. Sababu anasema either if you are not in Christ you are in, if you are not in Christ you are in Adam.
Two.
Binadamu wote wako ndani ya Adamu. That is the Christian view. Tulipozaliwa tulizaliwa katika nani? Katika Adamu. Ukisoma hiyo Romans chapter 5 verse 12. Verse 12 inasema hivi: kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni kupitia kwa mtu mmoja, na kupitia dhambi hii mauti ikawafikia wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. The translation most Bibles use these days in English is because all sinned. Yani Adamu alipofanya hiyo dhambi, wewe ulikuwa ukifanya dhambi ndani ya Adamu. In a very real way, hiyo dhambi ni kama ni nani aliifanya? Ni wewe. Na ndio maana anasema kupitia hiyo dhambi basi kila mtu, kifo ikaenda kwa kila mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mmoja alitenda dhambi. Kuna njia ambayo Mungu ametutreat using inaitwa the federal, in a federal manner. Ametreat you Adam as our representative, such that when he sins, we all did what? Sinned actively. Actively. You willed it so that the consequence can come rightfully to you. Sijui kama tuko pamoja. Kila mtu alitenda dhambi katika Adamu. Ndio maana kupitia hiyo dhambi moja ya Adamu, kifo ikaenda kwa kila mtu, hata watoto wadogo. Hata watoto wadogo wanakufa. Najua the next question inakuja ni kumaanisha watoto wote wanaokufa tumboni wanaenda hell. Unajua hiyo ndio maswali ambayo inaanza kuinuka after this such a teaching. Kupitia kutotii kwa Adamu sote tumepotea. Katika yeye kutotii tunahesabiwa kuwa wenye dhambi na tunakufa. Mwingine anainua mkono anasema, Pastor, that is unfair. I was not there. I was not there. Why am I being counted as sinner in Adam? Lakini bila sina jibu mimi. SI unit yangu ya morality ni Mungu mwenyewe. I know that is not an answer in itself. Najua hiyo si jibu. Ni mambo ambayo tunaelewa. Lakini kitu ambacho naweza kuambia ni kwamba bila hiyo style ya yeye kufanya mambo, hatungekuwa na injili. Without him treating us in that style, then there would be no gospel. Because the gospel is that anyone who is in Christ, wakati Yesu Kristo alinyenyekea, nani alikuwa ananyenyekea? Ni wewe ulikuwa unanyenyekea. Wakati Yesu Kristo alikuwa anaishi maisha ya kutii baba yake akiwa hapa duniani, asijichafue na dhambi hata moja, nani alikuwa anafanya hivyo? Ni wewe. Hata kufa kwake inakuwa ni nani? Ni wewe. His righteousness is now counted as, his righteousness is now counted as mine. Ndio maana inasemwa kwamba kupitia kutotii kwa Adamu sote tunakufa. Kupitia kutii kwa Yesu, his active obedience, inahesabiwa ni nani alikuwa anaobey? Ni mimi. And that is the gospel. The gospel is you must be in Christ Jesus. You must believe on him. You must trust him. That everything he did is enough. I am going to lean entirely on this work. There is nothing for me to add. Hakuna kitu naongeza. Hiyo kazi imefanyika na imetosha. That is the gospel. So we are also treated the same way in Christ Jesus. Federally. Ndio maana unaona anaziweka side by side. Anasema kwa huyu mtu mmoja tumekufa, huyu mwingine tunaishi. Huyu mwingine kupitia kutotii kwake tunakufa. Huyu mwingine kupitia kutii kwake tunaishi. Kupitia huyu mmoja, kupitia dhambi yake kifo kikaenea kwa dunia, na kupitia huyu mwingine kasonga kwa wengi. Kweli si kweli?
Hiyo ndio injili kakangu, hiyo ndio injili dada yangu, kwamba hakuna njia ingine, hakuna njia ingine, there's only one way and that is Christ Jesus.
Mm. Amen.
Hakuna njia ingine. Njia si kufunga ama kusali saa 9 usiku ati nimeamka 3 am kuomba, hiyo ndio itafanya niokoke, ama nafunga mara 10 kwa mwezi, ama mimi hufunga kila wiki. Hiyo yote ina kazi yake kwa mtu ambaye yuko wapi? Yuko wapi?
Adamu.
Yunako ndani. Ukiwa nje, hata uroll kutoka hapa hadi USA na bado uko katika Adamu, uko kwa Adamu, uko katika kifo. Ephesians chapter 2, we were by nature, our very nature, children of wrath, led by our lust.
Mm.
And that is the prince of the power of the air. That is who we are by nature. Na Biblia ndio inatufunulia hii ukweli. Unajiona katika roho yako, unajiona through the lens of the word of God, unajiangalia in your inmost being na unasema ni ukweli, mimi ni mwenye dhambi, ni ukweli, mimi ni muovu, ni ukweli nahitaji Mwokozi. Oh Bwana wangu, nitaokolewa kivipi? My brother here has said, seek the Lord and you will find him. That is the word of God itself. But I want you to search and see. Paul challenges you in Romans chapter 3 to do that so that you can find out what? If you can't do it. To seek the Lord with all your heart. Do it, Lina. Try it so that you can see that you can't do it.
Can't.
Try it and see that your heart is corrupt. You can't do it. Jaribu ndio uone ulivyooza. Jaribu. Struggle with all your might. Ndio ulie useme siwezi. Nahitaji Mwokozi. Nahitaji mtu anifanyie hiyo kazi. Nahitaji kazi iliyokamilika. Nahitaji kuokolewa. Nimepotea mimi. Ni muhimu sana tujue kwamba tuko ndani ya Kristo Yesu. Na mara mingi ninasema hapa, usitosheke hadi uwe na uhakika kwamba uko ndani ya Yesu. Yule ambaye yuko ndani ya Yesu, imeandikwa you are a new creation. Umezaliwa upya. There is a seed in you. John chapter 1, by the will of God, that seed is in you. Not by the will of man, not by the will of the flesh. Those who receive Jesus Christ fully, entirely, lean on the work, are born of God. Be sure, kuwa na uhakika kwamba umezaliwa upya. Kuwa na uhakika kwamba uko ndani ya Kristo Yesu. Usitosheke na kusema mimi ni Mkristo. Usitosheke na kuitwa na pasta hapo mbele amekuombea, alafu umeenda nyumbani umetulia, unasema nimeombewa sasa mimi niko sawa. No! Are you in Christ? Are you in Christ for real? Are you one with this Jesus Christ? Huwezi kuwa one na Mungu alafu ukose kujua. There's no way you can be one with God Almighty and you not know. Soma hii kitabu uone. This is something, it has an experiential side. Kuna side yake ambayo ni wewe unajua. God knows us. God knows how we are. And he makes you know
Mm.
emotionally, even physically. There's a presence, there's an abiding presence with the Christian. Such that hiyo ndio inampea power. That is what gives the Christian power. I can go and tell people, believe on Jesus Christ. Nimetoa wapi hiyo power?
Because I am just a good shouter. It's because I know him. It's because I know him. And I can tell you, if you don't believe on him, you will perish. How do I know that?
Bye. Sorry.
Am I just being proud, boastful, arrogant? No, I'm doing it in love. Nakuambia ni ukweli. Na najaribu my best, as best as I can, nikitumia neno la Mungu, nikuonyeshe huyu Yesu, nikiomba kwa by some way, a glimpse of this Jesus Christ, ita penetrate your soul. Kuwa na uhakika kwamba umezaliwa upya. Kuwa na uhakika kwamba umeunganishwa na Yesu. Kuwa na uhakika kwamba nyinyi ni kitu kimoja. Usitosheke. Ukisikia neno la Mungu linaanza kufanya kazi juu yako, kwa sababu neno la Mungu kila linapohubiriwa linafanya kazi kwa mioyo ya watu. Wengine wanasikia neno imemkemea, anaenda nyumbani, anasikia amekemewa sana, anasikia conscience yake inamkemea sana, alafu anaenda anajaribu kufanya nini?
Mzima.
Kuizima. Anaenda kuizima pale nyumbani. Aizime na madawa, aizime na even just regular things of life. You're not letting conviction have its full effect. Wacha conviction ya neno ikuwe na kazi yake kamilifu hadi ujue na uhakika damu ya Yesu imepakwa pale. Inapopakwa pale, iondoe kemeo lote la dhambi. Uwe na uhakika kwamba there is no condemnation over me. Si kuisema kama mantra. Unajua kuna wale ambao wanapenda kuchukua Bible verse, anaisema kama mantra. No, no, no. There is no condemnation over us in Christ Jesus. But the Bible also said if we are living in sin, we are liars. Mbona usemi hiyo mantra? Mbona hiyo usemeki? Wacha ifanye kazi yake kamilifu. Ongea na your spiritual leaders. Let them lead you. Na wewe pia pale nyumbani pigana. Uwe na uhakika kwamba umeunganishwa na huyu Yesu Kristo. Mafunzo haya hata ndio yanatusaidia kujua vile ambavyo tuna deal na watu ambao si Wakristo, watu ambao hawajazaliwa upya. Na si hata wao tu, hata Wakristo wenzetu. Kwa sababu Biblia inatufunza kwamba Wakristo pia, ule mtu wa kale bado yuko pale anapigana kujionyesha. Kweli si kweli? Tunajua venye tuna deal na watu. Unajua ukienda kwa mtu ambaye hajamjua Yesu. Wengine hata wanajiita Wakristo wanakuja kanisani. All they have to offer you is lists upon lists upon lists. Mtu anakuja ananiambia, oh, nimejawa na depression, napigana na alcohol use disorder, napigana na hii, mimi ni kitu ambacho anaweza kukuambia ni mimi pia nilikuanga mlevi kitambo, lakini hivi ndio nilifanya. Nilienda kwa psychotherapy, nikaenda kwa huyu nikafanya hivi, nikaenda kwa ule nikafanya hivi, nikaanza kuamka saa 11, nikaanza kufunga mara 2 kwa wiki. All they have to offer you ni nini? Lists upon lists. Do this, do this, do that, do this, do that. Ukikosa kufanya anakwambia shida ni nani? Shida ni wewe ndio ufanye things right. You're not doing things right. Yule ambaye amemjua Yesu kwa kweli, yule ambaye amemjua Yesu kwa kweli, in truth and in spirit, which is the only way. Akiona mtu ana shida yoyote, anagundua shida ya mtu ni nini? Shida ya mtu ni nini? Bwana James, shida ya mtu ni nini? Adam, nikipata mtu ako na shida ya ulevi, kama mimi kama Mkristo, what do I know is the problem with that man?
Ha?
Hamjui.
Ha? Shida yake ni gani? Nitamsaidia kivipi? Nitamsaidia kivipi, Bwana James? I try to bring Jesus to him.
Him.
It's that simple. The believer knows that this guy, what he needs is Jesus.
Yes.
I might not do it directly. Kuna wale ambao nikienda directly na ma Bible verse hata ndo namfukuza vizuri. Ashaeka walls na ma prejudice dhidi ya hii Biblia. So I have to use, lazima nitumie vichochoro. Lazima nitumie vichochoro, lakini lengo langu niko nayo clear. What am I doing in all this? Najaribu kuletea huyu jamaa nani?
Yes.
I just want this guy to know Jesus. Because I know if he knows Jesus, he will have the power. Si ati psychotherapy haina kazi yake. Si ati kuona daktari haina kazi yake. But those don't have the power to change him. They lack the power. I want this man to know Christ. Know him intimately, deeply. I know Christ changes people. Hawezi jua Mungu na ukose kuchange. Why? Because he's the one changing you from the inside out.
Yeah.
Yeye mwenyewe anasema he's the one working in us.
Mm-hmm.
Mm.
Na kupitia yeye kufanya kazi ndani yetu ndio tunawezeshwa kufanya nini?
Will and to do.
Kufanya kazi nje. Ni kupitia yeye kufanya kazi ndani yangu ndio ninaweza kufanya kazi kinje, kupigana na dhambi zangu. Kwa hivyo nikiona mtu ambaye hamjui Yesu, najua lengo langu namba 1 ni kufanya huyu jamaa ajue Yesu.
Mm.
Inaweza include mimi nijaribu kuanza kuvunja hizi mambo ambazo amewekea foundation, nianze kumuonyesha hizo mambo amewekea foundation ni vitu bure.
Bora.
They're not gonna work. They're not gonna help him. I analyze his worldview and then I try to show him his worldview is it has no foundation. Ni kitu bure kabisa, haiwezi msaidia. I show him the only true foundation, the only true worldview is Jesus Christ. There's no other. There's no other way to live in this world of suffering. Hakuna njia ingine ya kuishi kwa hii dunia ya mateso, ya dhambi, ya kifo. Hakuna njia ingine ila Yesu Kristo. Kwa hivyo tunawatazama wale ndugu zetu ambao hawako ndani ya Yesu Kristo, tunawaombea, tunawalilia, tunawaonyesha Yesu Kristo, tunafanya kazi juu chini ili kuleta Yesu Kristo kwao. Tunafanya yote ambayo tunaweza kuwaonyesha huu utukufu wa Yesu. Amen. Kwa hivyo hiyo ni himizo. Hii mahubiri ya leo ni mahimizo haswa kwa wale ambao wanafikiri wako ndani ya Yesu Kristo. Ujijue wewe ni nani na uishi kulingana na hiyo knowledge. Na kwa yule ambaye hayuko ndani ya Yesu Kristo, ujue tunakuonea huruma sana, ujue tunakulilia sana, ujue tunavumilia mingi sana, tunavumilia mingi sana. Tuko tayari kupigwa mangumi, tuko tayari kutemewa mate, tuko tayari kutusiwa, tuko tayari kudharauliwa ili wewe umjue Yesu. That is how afraid we are for you. That we are willing to suffer only if you may know Jesus Christ. We're willing to die for you. Uamke kakaangu, uamke dadangu, na uchukue haya mambo with the seriousness that they deserve. Haya si mambo mepesi kakangu. Take them with the seriousness that they deserve.
Don't just come to church like, oh, Jesus died. Oh, yeah. No. Kuja kwa Yesu leo, mwenye dhambi wewe.
Amen.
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 Tunakushukuru kwa sababu ya neno lako tukufu. Tunakushukuru kwa sababu ya hii siku ya leo ambayo tumekusanyika hapa Mungu wangu, na ile neno ambayo tumehubiri hapa Mungu wangu. Tunakushukuru kwa sababu ya utukufu wa ile kazi ambayo umefanya Mungu Baba, kutuokoa, kutuunganisha na Yesu Kristo mwana wako Mungu wangu. Mungu Baba, tunaombea kila mmoja ambaye ni Mkristo hapa Mungu Baba. Kila ambaye Mungu Baba amepata kumwamini Yesu, ambaye amepata kumpokea Mungu wangu. Mungu Baba, tunaomba Mungu Baba kwamba utawaonyesha kwamba wao ni nani. Utawahakikishia ukweli wa jambo kuu ambalo limewafanyikia Mungu Baba, ili waishi in power, so that they can live in power, oh Lord, knowing who they are, Lord, in Christ Jesus my Lord, oh God. Na Mungu Baba, tunaombea wale wote ambao wako hapa Mungu Baba, ambao Mungu Baba bado unafanya kazi mioyoni mwao. Mungu Baba, tunawaombea Mungu Baba, ili wasikazishe mioyo yao Mungu Baba, wasifanye mioyo yao iwe migumu Mungu wangu. Lakini Mungu Baba, wewe ambaye una uwezo wa kupalilia Mungu Baba, uwafunue Mungu Baba, ili wapate kumpokea, wapate kumjua Yesu Mungu Baba, na hiyo itakuwa ni furaha kuu kwetu Mungu Baba. Tunaombea wale wote Mungu Baba walio hapa siku ya leo na wiki ambao iko mbele yao Mungu wangu, kwamba utatembea nao, kwamba utazidi kuwa pamoja nao Mungu Baba, utawachunga Mungu Baba, utawaonekania katika maisha yao ya siku baada ya siku Mungu wangu. Mungu Baba, kwamba utawaongoza maisha yao na that your presence will be manifest in their lives, King of Glory, O God. We thank you and we exalt your name. Naomba haya yote kwa jina tukufu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen.